Msiuache wito wenu kama kanisa. Msiuache wito wako kama mtu mmoja mmoja. Hatuna sababu ya kupotea kwa sababu wingu la mashahidi limewekwa mbele yetu. Najua hauna ushahidi, lakini ukisoma Biblia utamshukuru Mungu kwamba tuna wingu la mashahidi wengi walioshinda. Bwana atufanye tuwe washindi, tusiuache ujasiri wetu kwa sababu tulichagua kwenda mbele, tusirudi nyuma. Hakuna marathon wanaokimbia kwa kurudi nyuma. Wakimbiaji wote wanaitazama mede ya thawabu. Na ndio Paulo akisema, anasema sijamaliza, bali na ukaza mwendo, nikichuchumilia yaliyo mbele, nikisahau yaliyopita. Mkristo hana thamani kwa kurudi kuyatazama yaliyopita. Bwana ametuita kwa yaliyo mbele yetu, na hayo tunayaona kwa imani. Sasa walipotazama hivyo, ndio 11:13 inasema hawa wote wakafa hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona wakishangilia ya kwamba kumbe duniani tulikuwa wapitaji. Na nilikuwa ni katika visitation hizi ninazozifanya, moja ya mambo niliyowaambia ni hii: haitoshi kuwa kwenye chombo sahihi. Kadiri wasafiri wanapokaribia nyumbani, wamekimbia katika mwendo wao, marathon ya imani. Wanapokaribia nyumbani, unaposikia angani ya kwamba ndege inakaribia kushuka, furaha inaongezeka, maana imani yetu ilikuwa ya kwamba siku moja tufike. Ndipo unaona furaha. Tunasema anga lilichafuka, lakini tumekaribia nyumbani. Ikiwa ni ardhini, watu wanakimbia na magari, anapoona kilomita zimebaki chache, anaongeza furaha, maana anajua nimeyaona majengo, nimeona taa za miji, na ninapoona huu ndio mji wetu, furaha inaongezeka. Wakristo wamepoteza furaha. Ajenda sio mji wa nyumbani,